Watu mtandaoni wanasema kama ulihisi jana ulikuwa na siku mbaya, basi hujaiona siku ya director wa Secret Service wa Marekani, Madam Kim Cheatle, ambaye alikuwa na ratiba ya kuhojiwa mbele ya bunge la Marekani. Na bila shaka vyombo vya habari duniani kote vimeeleza kwamba alikaangwa vibaya sana, na kutokana na maswali ambayo aliulizwa, alionekana kutokuwa na majibu sahihi ya vitu vingi sana vya msingi ambavyo watu walihitaji kuvifahamu. Sasa hiyo imezidi kutia doa kwenye utendaji wake wa kazi, na ikafikia hatua baadhi ya watu au tuseme wabunge wakahoji alipataje kazi hiyo, ni nani alimpendekeza aweze kupewa nafasi hiyo ambayo wazi kwa maoni yao ameonekana kwamba hawezi kuimudu. Na wengi kwa wingi wao wamedai kwamba mwanamke huyo inatakiwa ajiuzulu, na kama hatajiuzulu basi Rais Joe Biden anatakiwa kumfukuza kazi kwa sababu ameshindwa kutoa majibu ambayo watu walikuwa wanayatarajia. Sasa baada ya kuulizwa mambo mengi na kuonekana hafahamu au hana utaratibu wa kueleza ni nini kinaendelea, aliulizwa je, apewe muda gani ili aweze kutoa majibu sahihi, kwa sababu mpaka siku ya jana anahojiwa ilikuwa imeshapita siku 9 tangu tukio la mashambulizi dhidi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump litokee. Madam Kim Cheatle akadai kwamba anahitaji siku 60. Ni jibu ambalo liliwashangaza watu wengi sana ukizingatia ukubwa wa tukio lenyewe na namna ambavyo limeleta athari kitaifa na kimataifa kuhusiana na siasa za nchini Marekani. Kwa hiyo hivi sasa madam huyu ameonekana wazi kabisa yupo katika hatihati ya kuweza kujiuzulu au kufukuzwa kazi. Bado haijawekwa wazi, lakini kulingana na presha kubwa ambayo bunge la Marekani limemwekea pamoja na maoni ya watu mitandaoni, imeonekana wazi watu hawana imani naye tena, na inaonekana ni wazi kabisa hana uwezo wa kuifanya kazi hiyo. Jambo lingine ambalo limewashangaza watu ni kuwa mpaka hivi sasa direkta huyo wa usalama wa taifa nchini Marekani hajaweza kufika eneo la tukio ambapo Rais Donald Trump alishambuliwa kule Butler. Ni jambo la ajabu sana kwa sababu watu wengi, maseneta wengi wameweza kufika pale na kuweza kukagua, kuangalia ni nini kilitokea, lakini yeye licha ya tukio hilo kutokea hakuweza kufika, na ilimchukua siku 3 baada ya tukio kuweza kuanza kuongea na maofisa wa Secret Service walioko kwenye eneo hilo. Na baadhi ya taarifa ambazo yuko nazo ameonekana wazi kuwa na taarifa ambazo si za kweli na huenda hakuzifanyia uchunguzi zaidi, kwa sababu alipoulizwa kwa nini hakukuwa na mdunguaji, yani sniper, kwenye jengo ambalo Thomas Crooks alipanda, akadai kwamba walishindwa kumweka agent wao wa Secret Service pale juu kwa sababu paa lake lilikuwa lina mteremko mkali sana, lilikuwa na slope kali sana ambayo sniper asingeweza kukaa. Lakini baada ya wachunguzi kwenda kuliangalia paa hilo, wakagundua kwamba halikuwa na mteremko mkali kama ambalo waliweza kukaa wa snipers waliomdungua Thomas Crooks, yani paa ambalo lilikuwa nyuma ya Donald Trump. Kwa hiyo hii imeonyesha wazi kwamba hana taarifa sahihi za kutosha, na inaonekana wazi kabisa utendaji wake wa kazi unatakiwa kuangaliwa kwa umakini kabisa. Kwa hiyo hivi sasa tunasubiria kuona ni nini kitachukuliwa hatua kutoka kwa upande wa Secret Service, lakini pia kutoka kwenye majibu ambayo aliyatoa kwenye bunge la Marekani, lakini pia kwa rais wa Marekani Joe Biden. Kwa hiyo tutaendelea kupeana updates hapa hapa Bongo Fasta. Usiache kusubscribe na kujiunga nasi kwenye video zinazofuata.